Na ukipatwa wote jua na mwezi atumia alkhusuf, khasaf. Sawa, khasafa umepatwa wote, ukipatwa nusu kasafa. Lianna Allah ta'ala qala, kwa sababu hakika Allah aliyekuwa ametukuka alisema au amesema, wa khasafa alqamaru, pindi mwezi utakapopatwa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shamsa wal qamara, hakika ya jua na mwezi, ayatani, ni alama mbili, min ayati llahi, katika miongoni mwa alama za Allah, au ishara mbili miongoni mwa ishara za Allah. La yankhasifani, hazipatwi hizi, limauti ahadin, kwa mauti ya mtu yoyote, wala lihayatihi, au kwa sababu ya uhai wake. Sababu baadhi ya watu wanaona kupatwa kwa mwezi na jua inatokana na nini? Ni sababu ya mtu amefariki, pengine ilikuwa ni walii wanavyodai. La, na maneno haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipofariki nani? Mwanawe ambaye ni nani? Ibrahim. Ibrahim ibni Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Na wanasema ahlul ilmi, wanachuoni wa sira, kuwa huyu alifariki siku ambayo jua lilipatwa, na tutaona katika kitabu ataelezea jua halijapatwa na mwezi katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mara moja tu, tena ni jua lilipatwa mara moja peke yake, na ndio siku hiyo ndio yauma mata ibnuhu Ibrahim, ndio siku alofariki nani? Mwanawe Ibrahim. Sawa. Wa ummuhu, na huyu mama yake ilikuwa Ibrahim, sio Khadija, hapana. Huyu mama yake ilikuwa ni Maria Alqibtiyya, huyo ndio mama yake. Ulida fi Dhilhijja, wanasema wanachuoni alizaliwa katika mfunguo tatu huyu Ibrahim, sanata 8 min alhijra, katika mwaka wa 8 hijria. Watuufia, na kuna khilaf, watuufia sanata 10, kuna khilaf katika jambo la kufa kwake. Wanasema ilikuwa ni mwaka wa 10 na baadhi wanachuoni wanasema ilikuwa mwaka wa 9. Fi sanati tasi, wengine wanasema fi sanati ashir, katika mwaka wa sanata ashir, mwaka wa 10. Na alifariki wa huwa ibn 18 shahran, akiwa ni mtoto ana umri wa miaka 18 ndo alipofariki. Kwa hiyo hapo ukapatwa nini? Jua. Baadhi ya watu wakasema jua limepatwa kwa sababu ya mauti ya mwanaye Mtume Ibrahim ali Ibrahim, sawa, radhiallahu anhu. Kwa jua limefanya nini? Limepatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadiriki maneno haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lolote ambalo ilikuwa la khalifu sharia ilikuwa hawaachii maswahaba, awakosoa, akamwambia hapana, jua halipatwi wala mwezi kwa mauti ya mtu yoyote. Hizo ni miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na akasema Aisha Allah miradhi, khasafat ash-shamsu, lilipatwa jua, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zote hizi ni dalili kwa jua lilipatwa na kuonesha kuwa huenda hili neno linatumika katika nini? Linatumika katika kupatwa kwa jua au mwezi. Hili neno hili lili moja. Ndio hapa katika hadithi imekuja khasafati shamsu, sawa. Na kule katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yankhasifani la yankhasifani, na pia katika baadhi ya riwaya imekuja la yankasifani. Kwa hiyo ina maana neno hili linatumika kote kuwili. Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, tumia tu popote, haina shida. Uweza ukasema kusufu shamsi, kadhalika uweza kusema khusufu shamsi, na wengine wakasema khusufu kwa ajili ya mwezi na kusufu kwa ajili ya nini? Shams, jua. Lakini tumia tu lolote ni sawa. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, falkhusufu walkusufu, basi alkhusufu walkusuf, maneno haya yatalaqani au yutlaqani, yanaachiliwa, maana yake yanatumika maneno haya ala shamsi, katika jua, wa ala alqamari, na katika mwezi, kama fi nususi, kama ilivyokuja katika dalili allati ambazo jaat bilisani alarab, ambazo zimekuja katika kitabu hii lisanu alarab. Kwa hiyo waweza kutumia maneno haya popote. Amma sababu kusufi shamsi wal qamari, Ama sababu ya kupatwa jua na mwezi, fayaqulu Ibn al-Qayyim. Angalieni sasa maajabu haya. Al-Imam Ibn al-Qayyim ni mwanachuoni wa karne takriban ya 8 huko, sawa, lakini anaelezea mambo ya kijiografia, wewe unashangaa. Ujue kama wanachuoni ilikuwa makini sana wanachuoni wa Kiislamu. Usione ya mambo sijui sijui nani Scientology, sijui nani, sijui Peter nani, John nini. Washatangulia wanachuoni wetu wa Kiislamu. Ushasema. Acha pita pita hayo na majoni. Haya mambo yote yametajwa katika vitabu, hata masuala ya udaktari. Al-Imam Ibn Qayyim alikuwa vizuri sana katika masuala ya tib. Ameandika kitabu sasa kuhusiana na jambo hili. Anasema Al-Imam Ibn Qayyim fi Miftahi Dar as-Saada, kitabu kizuri sana hiyo, katika mijeledi miwili, wengine mijeledi mmoja. Anasema juzu ya 4 karatasi ya 99, amma sababu kusufi shamsi, ama sababu ya kupatwa kwa jua, fahuwa tawassutul qamari, ni kuwa katikati ule mwezi, kwa sababu jua na yanaungana hivi, jua sawa, dunia, mwezi. Sasa anasema ili jua lipatwe ni ile kuwa katikati mwezi, baina jurmi shamsi. Jurmi maanake jismi, ni ile jismun samawiyu, lile umbile la jua linakuwa katikati pale, linakaa katikati. Ngoja nitaonesha picha baadaye. Linakaa katikati. Likishakaa katikati lile umbile la jua, wa baina absarina, na baina ya uoni wetu sisi. Kwa linakaa katikati, linamziba nani? Linaziba ule mwangaza kutufika sisi huku ulimwenguni. Sawa, hivi ndio linavyokuwa linapopata jua. Kwa ule kama ule mwezi unakaa katikati, linaziba nini? Umbile la jua. Kwa jua hata likitoa miale halifiki wapi? Katika nini? Earth, katika dunia, sayari ya dunia. Imeleka. Kisha akaendelea, thumma qala, kisha akasema wa amma sababu khusufi alqamari, ama sababu ya kupatwa kwa mwezi, fa huwa tawassutul ardi, ni kukaa katikati ardhi, dunia. Sasa earth, lazima niingie kijiography kidogo, nimepita huko. Kwa ile earth nayo inakaa katikati dunia, sawa, kwa sababu kama hujatia masuala ya ardhi nini inaonekana mshamba mshamba kidogo, sawa. Kwa ile dunia inakaa katikati, imeleka, dunia inakaa katikati, bainahu wa baina shamsi, baina nini? Baina yake mwezi na baina ya jua. Kwa dunia inaziba, au hata yasira alqamaru mamnu'an, mpaka unakuwa ule mwezi unazuiliwa, minaktisabi nuri shamsi, katika kuchuma na kuchukua, minaktisabi, katika kuchuma na kuchukua, nuru shamsi, nuri shamsi, mwangaza wa jua. Wayabqa, kwa ina maana ule mwezi ukipiga hawendi kule, wazuiwa. Wayabqa dhalam, wayabqa dhalami dhilli al-ardi, kisha kinabakia nini? Kinabakia kivuli cha ardhi, ndio kinachobakia. Kwa ina maana huku sisi katika ulimwengu tunapata kile kivuli cha ardhi, mwezi haufiki kule, kwa sababu kila ukipiga mwangaza umezibwa. Tunapata kivuli cha ardhi fi mamarrihi, katika ile kupita kwake. Kwa hata ukipita ule mwezi umezibwa, mwangaza unatoa lakini haufiki, ndio maana sasa unapatwa kule. Imeleka picha kama hii, lakini simu yangu inakiza kidogo, lakini ni picha kama hii. Unaiona? Hili ni jua, ardhi iko katikati, huu ni mwezi. Ona, mnaona hapo? Kwa huu mwezi ukitoa mwangaza, hii dunia huku ikienda katika dunia haufiki huu mwangaza, ndio mwezi wapatwa. Haya ndio maelezo aliyotoa nani? Al-Imam Ibn Qayyim zamani, karne ya 8 huko takriban. Leo hapa jahangaishwa kina Peter na John. Peter kansema kwa ni jiography, Peter kansema ni yashasemwa hayo, acha ushamba huo. Sawa, wanachuoni wameshaeleza zamani katika kitabu Miftahu Dari Saada, ameeleza hilo jambo. Kwa hiyo ndio picha ya kupatwa kwa nini? Kwa mwezi. Linazuiwa, ina maana mwezi watu wa mwangaza, si kama hautoi unatoa, lakini dunia inayozuia mwangaza kufika katika nini? Katika mwezi. Kwa ina maana katika earth, katika ulimwengu sisi tunapata kiza, kwa sababu dunia tayari imekaa katikati, haileti mwangaza wa mwezi ambao unatoka. Sawa. Kwa hiyo kwa kuongezea, ili wanasema wana jiografia lazima tuwaibie kidogo hapa. Wanasema ili mwezi utoe mwangaza lazima upate mwangaza nini?
Wa jua, upigwe na jua kwanza. Kwa hiyo kutokana na hivyo ndio maana dunia ikikaa katikati, mwangaza ukitoka wa jua ukenda kule haupigi nini? Mwezi, ndio mwezi sio unakuwa mweusi, ndio maana tunapata hicho kiza. Haya ndio maelezo ambayo anaeleza Ibn Qayyim kwa ufupi sana. Kwa ina maana hapa ndo akasema hata yasira alqamaru, mpaka unakuwa mwezi mamnuan, ni wenye kuzuiliwa, minaktisabi nuri shamsi, katika kuchuma mwangaza wa jua, kwa sababu ili mwezi upate nuru lazima upate mwangaza wa jua. Wayabqa dhalamu dhilli al-ardi, na inabakia kiza cha nini? Cha dunia, ulimwengu, fi mamarrihi, katika kupita kwake ule mwezi. Kwa mwezi utaenda utaenda, lakini haupati mwangaza wa ile jua, kwa sababu sisi huku kwetu ni usiku, lakini baadhi ya nchi saizi ni asubuhi, ni mchana. Ina maana jua lafanya nini? Lapiga, lapeleka mwangaza katika nini? Katika mwezi, lakini mwezi haupati, ndio maana unapatwa. Haya masuala ya jiografia nitafikia hapo, turudi kwenye kitabu. Waqad waradat fil kusufi ahadithu minha, na zimekuja kwa hakika zimekuja katika kupatwa kwa mwezi na jua hadithi minha, miongoni mwa hizo fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika sahihi al-Bukhari namba hiyo hapo raqam, akataja namba, ana Aisha annaha qalat, kwa hakika mama Aisha, kutoka kwa mama Aisha, annaha, kwa hakika yeye, qalat, amesema, khasafat ash-shamsu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lilipatwa jua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalla, sikiliza, fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binnas, akawaswalisha watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama, kisha akasimama, faatala alqiyama, akarefusha kisimamo sana. Wanakadiria wanachuoni wanasema raka ya kwanza usome Bakara yote uimalize. Na tena nakwambia ukiswali swala hii ni sunna, kwa sababu kusimama katika swala ya sunna qiyam ni nini? Ni mustahabu, si lazima, sio? Lakini katika swala ya faradhi alqiyam nini? Ni nguzo, ni rukun min arkani sala. Lakini katika swala ya sunna si lazima. Kwa hiyo ukiswali swala hii imamu akirefusha usimlaumu, chukua kitu ukae au kaa chini, hakuna shida, unapata thawabu, kwa sababu wasema ile raka ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anakadiria aliswalisha na kusoma Bakara yote, ambayo Bakara ni juzu ngapi? 2.5 kasoro. Haya, anaambie Babe Ali, ukisoma mtu akisoma amma tu hapa alfajiri wapiga makelele, hey, msikiti ule wasoma kisomo kirefu. Sawa, mbona wewe uko hivyo? Turudini bwana katika mafundisho. Kwa hiyo hii swala hii inaswaliwa na kisomo kirefu. Kisha thumma rakaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarukuu. Kwa hiyo sikilizeni hapa hapa katika hii hadithi tunapata hii sifa hii swala. Alisimama akasoma kisimamo kirefu, akasoma kisomo kirefu, kisha akarukuu. Fa atala rukuu, na rukuu akirefusha. Wanasema wanachuoni kiasi cha kusoma na uko katika rukuu, usisome Qur'ani, usome tasbih, sawa, tahmid, la ilaha illa Allah, sawa, subhana rabbiyal azim. Wanakadiria wanachuoni wanasema mi'atu marratin, kiasi cha mara 100. Kwa ina maana ukirukuu unarukuu kweli kweli, kiasi cha kuwa mtu ambaye hajui swala hii apige nini? Subhanallah. Tulia huko wewe, katafute kahawa unywe. Sawa, nkuja hapa njoo uswali. Subhanallah gani? Tulia, tulia, watu waswali. Sawa? Kwa ina maana watu watarukuu kwa maana ya kurukuu. Yaani kiufupi, yani tusahau hasa kama imamu amerukuu. Tulia, tena utulie. Watu wanaswali hivyo. Sawa? Kama huwezi penya haraka, pitia mlango wa nyuma usije una aibu. Nenda nyumbani kalale huko. Tutakutosheleza sisi. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema ni lazima kila mmoja swali. Wengine wakasema ni sunnatu muakkadatu, lakini sema ni lazima. Thumma qama, kisha akasimama tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa atala. Hii sifa iangalieni kwa sababu hatuenda pengine muda usitoshelezee. Kwa hiyo hadithi itatutoshelezea. Naam, tayib, barakallahu fikum. Kwa hiyo katika hii sifa tumepata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasha nini? Tuko katika nini? Amerukuu. Sikilizeni. Thumma qama, kisha akasimama tena, fa atala alqiyam, akarefusha tena kisimamo. Kwa baada ya kurudi katika rukuu akasimama tena, akarefusha kisimamo. Wa huwa duna alqiyam alawwal, kinyume cha kile kisimamo cha mwanzo. Kwa hiyo pale ukirudi tena Ukirudi tena ataelezea Sheikh, lakini acha tuelezee kwa sababu muda ndio ushatuachia mkono. Ukirudi tena wewe imam utasoma tena. Hapa kuna khilafu. Baadhi ya wanachuoni wanaona hii rukuu ya pili atakaporudi hatosoma tena suratul Fatiha, atasoma tu sura nyingine. Na baadhi ya wanachuoni hasema hapana, kwa sababu atakapokuja katika rukuu ni rak'atun mustaqillatun, ni rakaa nyingine yenye kujitegemea. Kwa hiyo atasoma nini? Atasoma tena suratul Fatiha. Na hii ndio mapito ya wanachuoni wengi. Yeye humu katika kitabu atatuelezea kwa hasomi, lakini wanachuoni wengi akiwemo Sheikh Ibn Baz na wengineo wanasema unasoma tena. Kwa hiyo sisi tutakuwa na msimamo kwa nini utasoma tena suratul Fatiha. Umefahamu? Akishasoma suratul Fatiha kisha atasoma tena kisimamo kirefu, sura refu, lakini chini ya nini? Ile sura aliyosoma mwanzo. Wanataja ahlul ilmi, wanachuoni rahmatullahi ala aljamii, kuwa hapa wanakadiria atasoma kiasi kama suratu Al-Imran yote. Upo? Utaweza babe? Haya, itasoma yote hiyo, lakini usiogope, si hatutafika huko, kwa sababu tazijua sisi nyoyo zetu, qulubuna dhaifa, nyoyo zetu ni dhaifu. Tutaangalia, tutakhafifisha hafifisha, usijikimbia. Sawa, hapata somo tena hiyo Bakara wala Ali Imran, pata somo kiasi. Imeleka. Haya, baada ya hapo, thumma rakaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarukuu, fa atala ar-rukuu, rukuu akairefusha, wa huwa duna ar-ruku'i al-awwal, kinyume cha rukuu ya mwanzo. Sawa, kinyume cha rukuu ya mwanzo. Na maana rukuu ya mwanzo, mfano ulipata tasbih au dhikri 100, hapo utazigawa kidogo, utafanya kama 60 au 50. Sawa. Kisha baada ya hapo thumma sajada, kisha ndo sasa utasujudu. Kwa hiyo ina maana ukirudi sasa hii rukuu ya pili, kwa sababu ina rukuu mbili, hii rukuu ya pili utakaporudi, sawa, utakaporudi sami Allahu liman hamida, rukuu ya pili utakaporudi, wanasema wanachuoni hii itidali hii usikae, haikai kama ni ukakaa tu babe rukuu, hii ni kama swala ya kawaida katika itidali, lakini nakusudia utasema sami Allahu liman hamida, utafanya dhikri ndogo, utasujudu. Sawa, utasujudu. Ukisujudu sasa, thumma sajada, kisha akasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa atala sujuda, akarefusha sujudu. Hii sujudu ya kwanza tukasujudu unairefusha sana zaidi ya dhikri 100, subhana rabbiyal ala, la ilaha illa Allah, Allahu akbar na nyinginezo mara 100 takriban, lakini tukadiria. Wewe usijafanya hivyo hapa nkonde hii watu watakuja kukunyanyua kwa kibla. Kadiria tu. Sawa, hujatolewa tolewa kwenye dirisha, na dirisha yenyewe ni mtu anondo hizo. Utoke sasa. Warudi tena ndani. Kwa hiyo kadiria tu kiasi. Hii nasema yani twazungumzia salafu walivyokuwa, wema waliotangulia katika ibada. Thumma fa'ala fi rak'ati thaniya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo hivyo katika raka ya pili, mithla ma fa'ala fi al-ula, mfano alivyofanya katika raka ya mwanzo. Kwa raka ya pili na itakuwa kama hivi, haina shida. Mmeelewa hiyo jinsi inavyoswaliwa? Sasa katika ile jilsatu baina sajidataini, kile kikao baina sajida mbili, pia na kile usirefushe wewe. Ushasujudu sijida ya kwanza, ukirudi pale usirefushe, soma dhikri ndogo, kisha fanya nini? Sujudu tena. Ukisujudu ile sijida ya pili, refusha zaidi kama dhikri 50. Kisha sasa simama tena wapi? Juu. Ndio alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma insarafa, baada ile raka ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka. Alipogeuka, waqad injallati shamsu, najua tayari dhaharat, limedhihiri jua, ay banat, tayari takashafa, maanake lishakuwa jeupe, lishaachiwa, ndo injalla, maanake lishakuwa safi, limeachiwa, liko jeupe jua, kwa sababu ilikuwa ni jua, si mwezi. Alipogeuka jua lishaachiwa, ndo injalla, ni ile yani kuwa weupe, lishaachiwa moja kwa moja. Fa khataba an-nasa, basi akawahutubia watu. Kwa hiyo hapa imamu atawahutubia watu, sunna ahutubu imamu baada ya kushaswalisha, na si lazima imamu, mtu mwingine wote. Fahamida Allah, akamhimidi Allah, wa athna alayhi, na akamsifu Allah. Thumma qala, kisha akasema, inna shamsa, haikajua, Walqamara, na mwezi, ayatani, ni ishara mbili, min ayati llah, katika aya za Allah, la yankhasifani, hazipatwi aya hizi mbili, limauti ahadin, kwa mauti ya mtu yoyote, wala lihayatihi, wala kwa uhai wake. Fa idha raaitum dhalika, pindi mtakapoliona jambo hilo, fad'u llaha, pia katika riwaya fafza'u ila sala, kimbilieni, fabadiru, kimbilieni haraka katika swala, fad'u Allah, muombeni Allah, wakabbiru, na leteni takbir. Kwa maana tukimbilie katika swala, tuswali, tulete takbir kwa wingi, wasallu, na swalini, watasaddaqu, na toeni sadaka. Kwa baadhi wanachuoni wanasema hii hadithi imekuja kwa amri, wal amru yaqtadi alwujub, na amri inapelekea nini? Ina hukumu ya wujub, ulazima. Ndio baadhi jumhuri ulama na baadhi wanachuoni wengine au baadhi wanachuoni wengine wakienda kwa hili jambo ni wajib, ni lazima kuswali. Kwa hiyo sisi tutafikia hapa kutokana na wakati. Kesho tutamwomba shekhe wetu, shekhe mpendwa Abu Ishaq atukopeshe tena insha Allah, na hatutorejea tena kwani kumkopa, sawa? Na natoa mkopa tu, na mkopo wenyewe haona malipo, wala si ule mkopo wa nini waita kwa ushadamu, si kwa usharoho, sawa? Kwa hiyo tutamwomba tu, kwa sababu vitabu wenyewe havijafika, inshallah viko njiani, vitafika leo leo, kesho tutakuwa navyo vitabu, na viko chapa kama 25, nuskha 25, tutaendelea inshallah. Hata kama ili tukio lishapita, lakini itakuwa nini, tusome inshallah mwakani tukiwa hai, au siku nyingine likitokea tushakuwa nini, tuna ilmu. Na hata kama hatujajua, ukisikia limetokea utakuwa unatafuta kitabu chako, kitabu changu kiwapi, utafunua utaangalia. Sawa, si vibaya pia, sio? Kitabu changu hichi hapa, kumbe hapa swali hivi, hawaja tena msikitini hawaja swali. Sawa, alhamdulillah, kwa sababu kitabu ni hazina. Hata ukiondoka wewe atakuja kusomea mwanao, mjukuu wako, utoe sadaka, yani kitabu ni hazina. Kwa hiyo inshallah tafikia hapa, na kama mwezi utapatwa na tutauona katika anga letu, sisi hapa tutaswali inshallah, na maimamu wetu tayari naona wameshajitayarisha, na tuta nao mengine. Na kwa kumalizia, wanasema ahlul ilm, kwa sababu tutajasoma japo kesho, tukimaliza kuswali kama bado jua au mwezi haujaachiliwa bado, yani umepatwa, basi hatutorejea tena swala. Sawa, hatutorejea tena swala, tutaendelea na dhikri nyingine, sadaka, mtu kusoma Qur'an, birrul walidain, yani amali nyingine. Kadhalika vile vile mtu pengine amekuja amepata ile raka ya mwanzo, lakini amepata nini? Rukuu tu moja, basi wanasema anachuoni atailipa yote nzima, na itabidi afanye nini? Aswali tena kwa rukuu mbili. Kwa hiyo iko hivyo, nimeona ile niliseme kwa sababu huenda likatokea. Kwa hiyo insha Allah tutafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma.